Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Miss Dylan, Queen of Jango. Kazi yangu ni moja tu, kukuletea habari zote ambazo zinakuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Na wiki hii bwana, maki kwanza nicheke. Wiki hii bwana, moja kati ya story ambayo imekuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mrembo Wema Sepetu. As you know kwamba Wema Sepetu birthday yake ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 9, na aliamua kusherehekea birthday yake kwa kualika watu wake wa karibu, majirani, ndugu, marafiki na watu wake ambao wamefanya nao kazi kwa muda mrefu. Na shughuli ilifana kwa sababu kulikuwa na vitu vingi vya kula, mavinywaji, mashisha na vitu kama hivyo, lakini watu walikuwa wengi sana. Kulikuwa na mastars mbalimbali, Jacqueline Wolper, Aunty Ezekiel, Haji Manara, Faiza Ali na watu wengine wengi. Birthday ilikuwa nzuri na baadaye Mama Wema alipata muda wa kutoa speech. Alitoa speech nzito sana kama mzazi, kwa sababu hapendezwi na kile ambacho Wema anakifanya. Mama aliongea maneno mengi sana, lakini jambo kubwa ambalo aliongea ni kuhusiana na mahusiano ya Wema pamoja na Whozu, kutokana na kile ambacho wanakifanya. Mama hana taarifa yoyote kuhusiana na mahusiano hayo, kwa sababu yeye mwenyewe anawaona tu kwenye mitandao ya kijamii wanapostiana, wana kiss na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mama kitu ambacho alijaribu kuzungumza ni kuhusiana, kwanza, watoto wanatakiwa kuwa na heshima kwa wazazi wao, kwa sababu mzazi ndio mtu pekee ambaye anaweza kukushauri kitu chochote na kuliko mtu yoyote hapa duniani. Lakini pia kitu kingine ambacho amekiongea ni kuhusiana na kile ambacho Wema anakifanya, kwa sababu Wema hajampeleka Whozu nyumbani kumtambulisha, labda huyu ndo mpenzi wangu, mchumba, na mama akamwona akatoa baraka zake. Kitu ambacho anakifanya Wema ni kupostiana tu mitandaoni, mama yake anaona mitandaoni, kuwa na kisi mitandaoni. Kwa hiyo mama yeye ameona kama anadhalilishwa kwa kitendo ambacho Wema anakifanya, kwa sababu hata hiyo siku ya birthday Wema alimuita mpenzi wake kipenzi changu, mashemshem. Mama kitendo kile kilimuumiza, aliamua kutoka nje, lakini baadhi ya watu walimfuata na kumplease, akarudi. Baada ya kurudi akaamua kutoa speech nzito ambayo imetembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kitu kingine mama ambacho amekiongea ni kuhusiana na mtoto wa kiume kwenda kukaa kwa mpenzi wako wa kike, na alizungumza hivyo kama mzazi. Hakusema tu sio kwa sababu ni Wema, hata angekuwa mtoto mwingine pia asingependezwa mwanaume kwenda kukaa kwa mpenzi wako wa kike. Kitu ambacho yeye kinamvutia ni kuona mtoto wa kike anaenda kukaa kwa mpenzi wake wa kiume, kwa sababu mtoto wa kiume unatakiwa uonyeshe ule wanaume wako ambao unao. Kama unaenda kukaa kwa mwanamke, mama mtu anataka kufikiria nini? Whozu bwana ameyatimba. Lakini kupitia Instagram comments zilikuwa nyingi sana. By the way, Wema pia aliamua kujibu baada ya birthday yake kupita na maneno akawa mengi sana, watu wana comment hivi, wengine wana comment vile. Wema aliamua kuja na ujumbe mzito sana, na nukuu: nia na madhumuni yangu ilikuwa ni kutaka kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na kuenjoy na wapenzi wangu, ila haikuwa vile nilivyotarajia. In short, shughuli yangu iliharibika sana, lengo langu halikutimia. Nimejitahidi kufanya kitu kizuri ambacho kingenifurahisha sana siku ya birthday yangu, ila haijakuwa. Najisikia vibaya sana. This was the worst birthday party of my life, na nahisi sitofanya party tena kwenye maisha yangu. Naumia moyoni mwangu, ila kila kitu kinatokea kwa sababu. Ndio maana acha tu niseme alhamdulillah. Had to take that off my chest. Ningekaa kimya ningekufa. Hii ni Wema Sepetu aliposti baada ya birthday yake kupita, aliandika ujumbe kupitia Instagram yake, lakini comments zilikuwa tofauti tofauti. Kuna wengine walikuwa wanamwambia no, yule ni mama bwana, hata kama ameongea mbele za watu ndio mzazi, kwa sababu anaumizwa na kile kitu ambacho wewe unakifanya. Lakini kuna watu ambao walikuwa wapo side ya Wema kwa sababu wanasema ndio mzazi, lakini why aongee mbele za watu? Alitakiwa amstiri mwanawe, akaongea naye pembeni na vitu kama hivyo. Mimi kwa upande wangu naona mama yuko sahihi, kwa sababu mzazi bwana ni mzazi tu, anaona vitu vingi. Wao ndio wa kwanza kufika duniani, wametuzaa, wametulea, wanatupenda, na ndio maana mzazi anakuwa na uchungu sana kile ambacho mwanae huwa kinamtokea, na wazazi wanaona mbali na tunatakiwa tuwaheshimu, sio tu kwa sababu tuna wapenzi. Wapenzi wametujua kupitia wazazi na vitu kama hivyo. Mtazamaji wa Manara TV, unaweza kudrop comment yako kutuambia kwa upande wako, Mama Wema yuko sahihi au hayuko sahihi? Mimi mpaka kufika hapo sina la ziada, maana Whozu mwenyewe ameyatimba.
Hii ni Manara TV, mimi naitwa Miss Dylan, Queen of Jungle. Usisahau kusubscribe, akri